Mimi niko hapa.
Wanazuoni wa Chuo Kikuu cha SAUT, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Profesa Mkandala ambaye ndo anaongoza taasisi ya REDET, wataalamu, madaktari ambao tupo pamoja katika ukumbi huu mahususi kwa ajili ya mjadala ambao tumepanga leo tushiriki pamoja na wanazuoni wa Chuo Kikuu cha SAUT pamoja na wadau wengine, wageni waalikwa na mabibi na mabwana. Mimi napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha siku ya leo kukutana kwa ajili ya kongamano hili ambalo kimsingi ni muhimu sana tunapozungumza hatima ya nchi yetu kwa miaka 25 ijayo. Lakini pili, kwa namna nyingine ni washukuru Chuo Kikuu cha SAUT kwa namna ambavyo mmetuitikia na kuja kushiriki kuandalia mazingira ambayo kimsingi kila mmoja na amani ya kushiriki kongamano hili. Mimi naitwa David Kafulila, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo hiki cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa kamishna wa masuala ya ubia kwenye Wizara ya Fedha, na kabla ya hapo nilikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kanda ya Ziwa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe Kusini kule kwenye boda ya Tunduma, boda ambayo iko bize kuliko boda zote Afrika Mashariki. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mbunge kwa miaka 5, 2010 hadi 2015. Nadhani itoshe kusema huo ndio utambulisho wangu. Mimi sio dokta kama ambavyo nimetambulishwa na Profesa Mkandala, lakini nilitamani, sisemi kwamba nikiwaambia kwamba udokta sio chochote nitakuwa nawadanganya. Nilitamani, ila kwa kweli Mungu hajanijalia kuupata. Waheshimiwa, ndugu zangu wanazuoni ambao tumekusanyika kwenye ukumbi huu, tumekuja kwa ajili ya kujadiliana masuala muhimu kuhusiana na Dira ya Taifa ya 2050 ambayo imezinduliwa wiki iliyopita na Mheshimiwa Rais, lakini pia mahususi kabisa nafasi ya sekta binafsi na hususan katika masuala ya ubia kwenye kuifikia dira hiyo ambayo ni matumaini yetu. Nikizungumza kwa ufupi, hii ni dira ya pili ya muda mrefu, ukiacha ile ya mwaka 2000 kwenda 2025, hii ni dira ya pili ambayo inaanza 25, inaanza mwaka 25 26 kwenda mpaka mwaka 2050. Kwa rais wa kwanza kutengeneza dira ya muda mrefu alikuwa rais wa awamu ya tatu, alitengeneza, aliyelaunch, alizindua dira ya miaka 25, na kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwa rais wa pili kutengeneza au kushiriki, kwa sababu dira ni ya wananchi, dira sio ya rais, dira sio ya serikali, dira ni ya taifa. Kwa yeye anakuwa rais wa pili kuongoza taifa hili kutengeneza na hatimaye kuzindua dira ya miaka 25 ambayo inakwenda kumalizika mwaka 2050. Dira hii kama ambavyo wengi mmepata kusikia na mmeona na mmejadili, ni dira ambayo inafikiriwa kutengeneza uchumi wa takriban dola trilioni 1 itakapofika mwaka 2050. Ukizungumza kutengeneza uchumi wenye ukubwa wa dola trilioni 1 itakapofika mwaka 2050, unamaanisha nini? Kwa sasa nchi ambazo zina uchumi wa kiwango hicho cha dola trilioni 1 kwenda mbele zipo 19 tu duniani, na wanajiita ni trillion dollar club, kwamba hizi ni nchi ambazo zina msuli mkubwa wa kiuchumi na zipo 19 duniani. Kwa sisi kama nchi tumefikiria kwamba Tufike ukubwa wa uchumi huo. Sisi kama taifa tumefikiria kwamba tufike ukubwa wa uchumi wa namna hiyo. Ukizungumza kuwa na uchumi wa dola trilioni 1, kwa leo Afrika hakuna hata nchi moja ambayo imefika hata nusu ya uchumi huo. Na nchi ambayo ni kubwa kiuchumi Afrika, Afrika ya Kusini, ina uchumi unaokaribia dola bilioni 400. Kwa mantiki nyingine, unapozungumza kujenga uchumi wa dola trilioni 1, unazungumza kujenga uchumi mkubwa mara mbili na nusu ya nchi ya Afrika ya Kusini ya leo. Ukitaka kujua ukubwa wa assignment hiyo, maana yake fanya scanning uone miundombinu ya reli, umeme, barabara, huduma kwa nchi ya Afrika ya Kusini, ndipo uone kwamba sasa una kazi ya kutengeneza mara mbili ya hicho, mara mbili na nusu ya hicho, ndio kazi ambayo iko mbele yetu. Kwa ni katika msingi huo inaonekana kabisa na imekubalika kabisa na wote, kuanzia Mheshimiwa Rais, sekta binafsi pamoja na wadau wengine wa maendeleo kwamba malengo tuliyojiwekea ni makubwa. Lakini malengo kuwa makubwa haimaanishi hayawezekani, haimaanishi hayatekelezeki. Inamaanisha kwamba inahitaji kufanya zaidi ya tunavyofanya au ambavyo tumekuwa tukifanya. Inahitaji kufikiri tofauti na ambavyo tunafikiri au zaidi ya ambavyo tumekuwa tukifikiri. Inahitaji kufanya zaidi ya ambavyo tunafanya. Uchumi wetu wa leo unakadiriwa kuwa dola bilioni 85. Ukizungumza kufika dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo, unazungumza kuukuza huu uchumi takriban mara 12. Unaona ukubwa wa kazi ambayo iko mbele yetu. Lakini hii haimaanishi kwamba haiwezekani. Nchi kadhaa zimeweza. Nchi kadhaa zimeweza kukuza chumi zao mara 11, 12 katika miaka 25. Ikiwemo Korea Kusini, ikiwemo Vietnam na nyingine ambazo sio kubwa sana. Napenda kuzitoa hizi kwa sababu mifano hii kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni malengo makubwa, lakini yameshapata kufikiwa na wengine, lakini sio wengi. Kwa hiyo ni kwa sababu walifanya, ni kwa sababu sio jambo ambalo mtu yoyote anaweza akalifikia, sio jambo ambalo nchi yoyote inaweza akalifikia. Lakini jambo jingine katika muktadha huo huo wa huu uchumi mkubwa ambao tunafikiria kwamba lengo hili la trilioni 1 ni kubwa sana, upande wa pili tunalenga kwenye dira yetu kutengeneza uchumi ambao wastani wa pato la mtu kwa mwaka itafika takriban dola 7,000. Ukitazama wastani wa pato la dola 7,000 hauoni likiwa kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba mwaka 2050 kuna mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ambayo yatakuwa yamepatikana kwa maana ya dunia yetu kwa ujumla, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa nini wastani wa pato la dola 7,000 kufika 2050 halitishi, lakini ukubwa wa uchumi wa dola trilioni 1 kufika 2050 inatisha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kubwa moja tu, kwamba ongezeko la watu Tanzania ni kubwa kuliko wastani wa dunia na kuliko wastani wa Afrika. Na hii ni moja sasa ya changamoto ambayo tunabadilishana mawazo sasa kama wanajamii, kama wananchi, kwamba population control inapaswa kuwa moja ya intervention ya kufikia dira ya mwaka 2050. Tunapenda au hatupendi, growth ya population yetu, kasi ya ongezeko la watu Tanzania ni changamoto kwenye kujenga uchumi na ustawi. Najua kuna mjadala hapo, lakini huo ndio ukweli kwamba wastani wa ongezeko la watu duniani kasi yake ni 1%. Kasi ya wastani wa ongezeko la watu Afrika ni 2%. Kasi ya ongezeko la wastani, kasi ya wastani, I mean, kasi ya ongezeko la Tanzania ni 3% na kuendelea. Kwa hiyo tuna kasi kubwa ya kuongeza watu kuliko wastani wa dunia na kuliko wastani wa Afrika. Projection, makadirio yanaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi zenye watu wengi duniani 10.
Tutakuwa top 10 ya idadi ya watu duniani. Are we proud kuwa top 10 ya idadi kubwa ya watu duniani au kuwa top 10 ya uchumi bora duniani? Jibu ni wazi kwamba tungetamani kuwa kwenye top 10 ya ubora wa maisha duniani, ya ubora wa uchumi duniani. Kwa hiyo moja ya intervention ni hiyo kwamba lazima tujadiliane kwamba kasi yetu ya ongezeko la watu ni changamoto kwenye kuelekea kwenye dira hiyo, na kwa moja intervention ni hiyo. Population duniani na kwenye uchumi ina picha mbili. Picha ya kwanza ni mtaji, lakini picha ya pili ni liability. Picha ya kwanza ni mtaji, lakini picha ya pili ni mzigo. Kwenye nchi maskini, ongezeko kubwa la watu ambao hawana uwezo wa kuwafanya familia zao wapate afya bora na elimu bora, kwa sehemu kubwa inakwenda kuwa mzigo wa serikali kufanya hivyo. Na ikiwa mzigo kwa serikali, changamoto yake ni ubora wa hayo maarifa na hiyo afya itakayotolewa. Kwa nazungumza hii kwa kirefu kidogo kwa sababu moja ya misingi mikubwa ya kufikia malengo makubwa tunayotazama kwenda 2050 ni kuwa na watu wenye ubora. Watu wenye ubora ndio sarafu ya dunia. Human capital ndio sarafu ya dunia. Dunia haishindani kwa kiasi cha dhahabu wala mafuta wala mito wala milima. Dunia inashindana hasa kwenye ubora wa watu ulionao. Profesa mmoja mkuu wa chuo kwenye India Institute of Technology mwaka 2007 alikuwa anasema kwamba wakati Marekani inanunua TV kutoka Afrika Kusini, kutoka Korea Kusini, magari kutoka Japan, inanunua pombe kutoka Scotland, ya Marekani inanunua wataalamu wa IT kutoka India. Kwa akawa anasema wako proud na chuo chao kwamba akigraduate mtu degree anaweza akafanya kazi popote duniani. Kwa wakati Afrika inauza raw material, wengine wanauza wataalamu huko duniani. Kwa huko ndiko ambako tunakofikiria. Na sasa kama msingi